Za uharibifu zinavyozuia, madhabahu za uharibifu zinavyozuia siri ya sadaka ya ukombozi katika Agano Jipya. Madhabahu za uharibifu zinavyozuia siri ya sadaka ya ukombozi katika Agano Jipya. Agano Jipya maana yake ni kurudi tena kumiliki baraka ndani ya agano. Agano Jipya maana yake tunarudishwa tena kumiliki baraka ndani ya agano. Na sadaka ya ukombozi inabatilisha lile agano la kwanza lisiwe na nguvu kihalali la kuwamiliki watu kisheria katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya sadaka ya ukombozi. Inabatilisha lile agano la miungu lisiwe na nguvu kihalali ya kuwamiliki watu kisheria katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema kwamba mahubiri ya leo yamekosa lengo. Mahubiri ya leo yamekosa lengo. Maana lengo kuu ni watu kurudi kwa Mungu aliye hai. Lengo la kuhubiri, la kufundisha, la kutabiri, la kufanya chochote ni watu warudi kwa Mungu aliye hai. Watoke katika miungu waliokabidhiwa na waasisi wa familia, ukoo, kabila, taifa na mataifa. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia ni ile amri kuu ambayo anasema tusiwe na miungu mingine ila yeye. Lakini watu hawakuelewa kwamba ili usiwe na miungu mingine utafanyaje. Kwa hiyo wakahubiri injili nyingine, zile Paulo anayosema hata malaika akihubiri hayo na watu wengine awe amelaaniwa. Maana yake injili kamili lengo lake kuu ni watu kurudi Eden. Uzao wa Adamu urudi Eden, kumiliki, kutawala, kutiisha na kutunza tena, kurudi kumilikiwa na Mungu aliye hai. Maana yake tutoke katika miungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22.
Kama katika Adamu,
Kwa kuwa katika Adamu,
kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa.
Katika Adamu wote wanakufa. Manake Adamu amefungua dhambi na uzao wake unatembea na laana. Kwa hiyo kwa Adamu wote wanakufa, lakini kwa Kristo wote tutahuishwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Yesu alirudi akajenga madhabahu ambayo Adamu alibomoa, akarudisha yale maagano ya Mungu aliye hai, na sasa akatengeneza agano jipya, ili sasa uzao wa Adamu unaomilikiwa na laana urudi tena, upate tena kibali machoni pa Bwana, ukapate kuabudu halisi katika roho na kweli, ukapate kutawala na kutiisha na kutunza tena katika Eden. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Adamu amekosea, Yesu amekuja kufanya matengenezo. Ni kama mtoto aliyemkosea baba nyumbani akafukuzwa. Sasa mtoto amerejeshwa tena kwa baba yake. Ndicho Yesu alichokuja, atupatanishe tena wanadamu na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana uzao wa Adamu umefarakana na Mungu. Sasa Yesu amekuja aturudishe nyumbani. Tumekuwa wana wapotevu, tunarudishwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kuja alijenga agano jipya kwa sadaka ya damu na mwili wake. Yesu alipokuja alijenga agano jipya kwa sadaka. Na lile agano lilikuwa hivi. Damu yake ilikuwa ni kuokoa ulimwengu mzima kwa yule atakayetaka kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wale watakaomkubali nimekuja kuwaokoa. Ndiyo maana ya ile damu. Lakini uhai ulikuwa turejeshewe roho wa uzima. Uzao wa Adamu hautembei na roho wa uzima tangu Adamu alipoanguka. Ndiyo maana alipoanguka akaulizwa, Adamu uko wapi? Akasema niko uchi, maana utukufu wa Mungu uliondoka, roho ya uzima ndani mwake aliondoka, Adamu akamilikiwa na roho ya mauti. Sasa leo uhai ambaye ni uhai ulioko ndani ya damu ule ni kuturejeshea roho wa uzima. Uzao wa Adamu uwe tena na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia tukiangalia ile mijeledi 40 Yesu aliyopigwa na kuharibiwa mwili wake, ilikuwa aliyeamini ashughulikie vyanzo vya tatizo na asipambane na tatizo. Kama leo tunavyoona watu wanapambana na matatizo lakini hawashughulikii vyanzo vya tatizo. Maana yake nini? Unashughulikia tatizo tu la mtu aliye nayo, lakini ushughulikii ile laana. Kumbe sasa maana ya mijeledi 40, tusipambane tu na matatizo, tushughulikie ile laana ya tangu anguko la Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ile misumari aliyopigiliwa kwenye mikono na miguu na kutobolewa ubavu wake, ni walioamini waondolewe katika maradhi ya laana, makosa ya laana na maneno ya laana. Ndio ilikuwa maana ile misumari na ule mkuki aliyopigwa katika mbavu zake. Lakini ule msalaba ambao amefanywa laana akawambwa msalabani, ilikuwa ni kuleta ufunguo wa kushughulikia nguvu ya laana na uharibifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna maarifa yanaachiliwa pale juu ya laana ile iliyoingia na uharibifu wake ukapate kuondoka. Ndio maana ya neno la msalaba, kuleta ufunuo wa kushughulikia vyanzo vya tatizo. Tushughulikie nguvu ya laana na uharibifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa leo watu wameshindwa kuelewa ufunuo wa Yesu na wakashindwa kupata utetezi katika agano linalonena mema. Wote waliomkubali na kumpokea kupata ufunuo kutoka katika nguvu ya laana na uharibifu wake. Kwa hiyo wote tuliompokea tujue, labda nyumbani kwetu walivunja chungu, tunakufa siku baada ya siku. Unapata wapi maarifa? Kumbuka aliyevunja chungu saa nyingine ameshakufa. Unafanyaje kupata upatanisho na familia hiyo? Unafanyaje tena upate upatanisho familia hiyo isife? Maanake tunahitaji neno la msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neno la msalaba, maanake tunahitaji ufunguo, tunahitaji maarifa ya namna ya kushughulikia hiyo nguvu ya laana na uharibifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema ni kupata ufunuo wa kutoka katika hiyo laana ili sasa tukapate kumiliki. Unajua hakuna mtu mwenye laana anaweza kumiliki utajiri wa Mungu unaodumu na heshima pia. Hauwezi. Ukiwa na laana manake ni mtumwa. Lazima utoke utumwani kwanza ndio uende kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kutoka Misri, tuna maana kutoka kwenye miungu. Tutoke kwenye lile agano la kwanza la miungu. Na tunaposema kuelekea Kanaani, maana yake tukajiunganishe na agano la Mungu aliye hai, tukajiunganishe na agano la jipya ambalo linanena mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yesu kuja. Maana yake hakujenga lile agano jipya kwa maneno matupu. Hakuja kukomboa uzao wa Adamu kwa maneno matupu. Maana yake alitoa sadaka ya damu yake na mwili wake ili kuukomboa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 11 hadi 12. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 11 hadi 12.
Ni neno la kuaminiwa,
Ni neno la kuaminiwa, kwa maana
kwa maana kama tukifa pamoja naye
tukifa pamoja na Kristo
tutaishi pamoja naye pia.
tutaishi pamoja naye pia. Sikiliza hiyo pointi. Anasema hivi, tukifa na Kristo, ni neno la kuaminiwa. Tukifa na Kristo, tukifa pamoja naye pia tutaishi pamoja naye. Kwa nini leo hatujafa pamoja naye? Na watu leo walioamini hawajafa pamoja na Kristo. Wamepata ule ufunuo wa vipande, kubatizwa maji mengi, wakafa na Kristo katika utu wa kale, wakafufuka na Kristo katika utu upya. Lakini ufunuo haukuishia pale, bado tena kuna kufa na Kristo katika sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana andiko linaua bali roho inahuisha. Tulifanya kipande na kipande tukaacha. Ndio maana tunaona nguvu ya agano haitutetei, nguvu ya agano haitupati, kwa sababu tumeshindwa kutembea na ufunuo wa Yesu uliokamilika, ambayo inaitwa Injili kamili au ufunuo kamili. Kumbe sasa tukifa na Kristo hatujafa bado. Kwa nini hatujafa? Hakuna mauti yako badala yako kwenye maji, lakini kwenye sadaka ya ukombozi hawakufa na Kristo. Na kwa kuwa hawakufa na Kristo, hawaishi na Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Wamekosa ufunuo wa kuishi na Kristo, kwa sababu unahitaji ufunuo. Kumbe sasa kufa na Kristo ndo kufanyaje? Kufa na Kristo maanake ni kutengwa na miungu. Alafu kufufuka na Kristo maanake tujiunganishe na agano la mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umekuwa hai na Kristo, maanake kufa utoke kwenye miungu. Tumekufa na Kristo. Tunatokaje kwenye miungu tuje tujiunganishe na agano la Kristo? Lazima kuwe na mauti badala yetu, lazima kuwe na sadaka ya ukombozi ya kutuvusha kutoka Misri kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na sadaka hapo ambayo itatutoa Misri kwenda Kanaani, itukomboe hapo, tutoke katika miungu tuingie katika Mungu aliye hai. Kwa hiyo kufa na Kristo tutoke kwenye miungu, lakini kuwa hai na Kristo, tuishi na Kristo, manake tujiunganishe na lile agano la mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee pia Wakolosai 3 mstari wa 3. Wakolosai 3 mstari wa 3. Wakolosai 3 mstari wa 3. Kwa hiyo ina maana usipotengwa na miungu na usipojiunganisha na agano la mfalme Kristo, maana yake hujafa na Kristo wala hutaishi na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuishi na Kristo ni ufunuo wa Kristo ukae ndani mwako. Kristo aumbike ndani yako. Ukikosa tu kutoka kwenye miungu na ukakosa kujiunganisha na agano la Mungu aliye hai, hujafa na Kristo na pia hutaishi na Kristo. Nisomee hapo Wakolosai 3 mstari wa 3.
Kwa maana mlikufa
Kwa maana mlikufa
na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo silabasi haikuishia katika maji peke yake, ilikuwa inaendelea. Kumbe hapa aliyeamini akitoka kule kwenye mafundisho ya kwanza bado atahitaji kufa na Kristo, maana yake akombolewe. Ameamini akombolewe, na akikombolewa anaunganishwa na agano la mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kizazi hichi cha kwetu cha agano jipya kimekosa silabasi ya jinsi ya kutoka katika agano la miungu yao, la miungu yetu. Tumeshindwa kutoka, maanake tumekosa maarifa, tumekosa ufunuo kwamba kwenye lile agano la kwanza la miungu tunatokaje. Lakini pia tumekosa ufunuo kwamba tukitoka tunajiunganishaje na agano la Yesu Kristo kwa sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kuondoka agano moja kihalali na kujenga agano jipya kihalali. Hayo mambo ni katika ulimwengu wa roho na sheria zake ni katika ulimwengu wa roho. Tuliunganishwa na madhabahu za miungu, tuliunganishwa na agano la miungu, tukatumikia mizimu. Wazee wetu wakatumikia mizimu, wazazi wetu wakatumikia mizimu, walikuwa wanaitolea sadaka na kuitumikia. Leo haiwezekani kutoka kiolela, lazima na wewe utoke kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuondoa agano la kwanza kihalali na kujenga jipya kihalali. La sivyo utatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja, na ukitumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja utakuwa vuguvugu, na ukiwa vuguvugu Mungu anakutapika katika agano lake. Kwa hiyo Mungu anasema injili ya agano jipya haionyeshi tumehamiaje katika agano jipya kihalali. Haituonyeshi injili ya agano jipya tumehamiaje kwa Kristo, tumetokaje kule tukahamia hapa. Injili hiyo haionyeshi namna ya kutoka katika ilo agano la Mungu la miungu ili tujiunganishe na agano la Mungu aliye hai. Hakukuwa na ufunuo na watu hawakuelewa. Umetoka Misri, umetoka pia kule bila uhalali, na ulipokuja huku hujapokelewa na agano la mfalme Kristo. Maana yake nini? Unatembea jangwani, hukupata ufunuo wa kutoka kule kwenye mizimu kwa uhalali, lakini pia hujapata ufunuo wa kujiunganisha na agano la mfalme Kristo kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta watu walioamini hawaoni nguvu ya agano. Hawaoni kwa sababu gani? Ufunuo ulikosekana, kwamba mimi nimeamua kutoka kwenye mizimu. Kanuni kwanza ya kutoka, lazima nipate kwanza kanuni ya kutoka, maana kule nilimilikishwa kihalali, Kule nilikabidhiwa kihalali, lazima nitake kanuni kihalali ya kutoka huku kihalali. Alafu nikifika kwa hapa sasa unipe kanuni sasa ya kujiunganisha na agano la Mfalme Kristo, ili agano linene mema juu ya maisha yangu, ili agano linene uzima juu ya maisha yangu, ili agano linene kulindwa, niishi bila kuugua kupitia agano la Mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo palipo na shida. Ndio maana mtu aliyeamini na asiamini, agano limenyamaza. Unaomba uzima limenyamaza, unaomba kuponywa limenyamaza, unaomba kulindwa limenyamaza, unaomba baraka ndani ya agano limenyamaza, kwa sababu umetoka Misri bila ufunuo wa kukutoa kihalali, lakini umefika Kanaani pia ukupata ufunuo wa kujiunganisha kihalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa Yesu anasema yeye ndiyo mjenzi mkuu wa agano jipya, na Yesu ndiyo kuhani wa agano jipya na ndio kuhani mkuu. Aliwapatanisha wanadamu na mbingu kwa sadaka yake mwenyewe ya damu na mwili wake. Yesu ndio kuhani mkuu juu ya makuhani wote wanaotumika chini ya agano jipya. Kwa hiyo Yesu ni kuhani mkuu juu ya makuhani wote watakaotumikia agano lake. Yeye ni kuhani mkuu na ameonyesha mfano namna gani alivyotukomboa, ameonyesha mfano. Hivyo makuhani ili kufanya ukombozi sahihi lazima kufuata nyayo zake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie Juliana, njoo mara moja, kimbia na Salome. Anasema makuhani ni kufanya ukombozi sahihi lazima kufuata nyayo zake. Wasimame na sadaka ya ukombozi kwa maagizo ya makuhani. Yaani hao makuhani wasimame na sadaka ya ukombozi kwa maagizo. Kwa hiyo kuhani anatakiwa asimame kwa sadaka ya ukombozi. Ni kitu kama hichi kilikuwa katika ulimwengu wa roho. Sogea. Kila mtu si anaona hapa. Sogea. Ilikuwa hivi. Kuhani anachotakiwa kufanya, anasimama hapa. Yeye anakuwa mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Ndicho kitu Yesu alifanya. Yesu alisimama hapa, uzao wa Adamu na Mungu, akawa kuhani mkuu hapa, akawapatanisha uzao wa Adamu na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hasa leo makuhani, hakuna makuhani wa zamu hapa, hakuna sadaka ya ukombozi hapa ambaye sasa itawapatanisha kati ya Mungu na wanadamu. Wanadamu tayari wanatembea na hati za mashtaka, tayari wanatembea na laana. Manake kuhani sasa anatakiwa asimame hapa na sadaka ili sasa awapatanishe wanadamu na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kurudi Edeni. Na kinachofanya upatanisho sio maneno matupu. Kuhani anatakiwa asimame na sadaka ya huyo anayekombolewa, maana yake aiwakilishe kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini Mungu anasema shida ni kwamba hakuna mpatanishi hata sasa ambaye alikuwa na huo ufunuo kabla ya Injili kamili, ambaye alikuwa na ufunuo sasa wa kuwapatanisha kati ya wanadamu na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuhani ni mpatanishi atakayesimama. Ndio maana akisimama hapa Mungu anaangalia, na atakachofanya maagizo yale ambayo Mungu amemwagiza, Mungu anaridhia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema kuhani hasimami na maneno matupu. Hata yeye hakufanya ukombozi kwa maneno matupu, yeye naye alisimama kwa sadaka yake mwenyewe. Na leo makuhani wa Agano Jipya wanatakiwa wasimame na sadaka za ukombozi. Maana yake huyo anayekombolewa asimame na sadaka, mauti badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo agano litanena mema juu ya maisha yake.
Amen.
Tofauti na hapo, agano halina nguvu kabisa ya kumpigania wala kumtetea wala kumlinda wala kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kizazi chetu kimekosa makuhani wa zamu wa kuwapatanisha wanadamu na mbingu kwa sadaka za ukombozi. Kwa hiyo ni nini sadaka ya ukombozi utakayosimama nayo hapa? Maana yake ni ili uwe hai tena kama Kristo alivyo hai. Kumbe sasa ukiamini ukabatizwa maji mengi, ukafa na Kristo kwenye maji kule, utu wa kale ukaondoka, ukavaa utu upya. Hatua nyingine inayokuja ni kusimama hapa. Maana yake kwa kuhani, kuhani Maana yake anakupatanisha kupitia sadaka yako ya ukombozi. Kwa hiyo kuhani anafanya upatanisho kwa wewe unayepatanishwa, na ndipo agano linanena mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndicho ambacho Mungu anataka. Maana yake Yesu alichofanya alivyokuja, alitengeneza agano tu ambavyo nimewaelekeza. Lile agano sasa linakuja sasa kutengenezwa au kuunganishwa na yule aliyemkubali. Labda tufanye hivi sasa. Agano la Yesu amelitengeneza, liko hapa, linanena mema, tena lina nguvu ya ajabu. Lakini wametokea watu wawili hapa. Huyu anasema namwamini Yesu, huyu akasema simwamini Yesu. Yaani huyu simtaki Yesu, lakini huyu anamtaka Yesu. Tunawatofautishaje hapa kwenye agano la Mungu aliye hai? Kuna mmoja anatakiwa atetewe na hili agano, lakini kuna mwingine amekataa. Yule aliyekubali kutetewa na hili agano anafanya nini? Huo ndio ufunuo ulikosekana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa huyu hapa aliyekubali angetakiwa sasa asimame na sadaka yake hapa ya ukombozi, akomboe roho yake, nafsi yake na mwili wake, aunganishwe na agano la Mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu atakapotaka msaada hapa, msaada utatoka katika agano hilo, lakini huyu atakapotaka msaada hapa, agano litanyamaza, maana hajaunganishwa na agano la Mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hayupo mtu aliyeunganishwa hapa, maana yake wote tuko mbali na agano, wote wako hivi, hata aliyekubali na ambaye hajamkubali, wote hakuna aliyesogezwa kwenye agano la Mfalme Kristo. Kwa hiyo wote wana kilio kimoja, kwa sababu ufunuo ulikosekana wa kumuunganisha na madhabahu inayonena mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema kwamba watu wangu walioamini wametembea na ufunuo wa vipande, hawakuweza kusikia au kujua nguvu ya agano, kwa sababu wamepoteza neno la msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe watu hawa wawili tofauti yao ni mmoja, yule aliyekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake aunganishwe hapa kwenye lile agano. Na anaunganishwaje? Asimame na mauti badala yake. Mauti ni nini? Sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afe na Kristo, lakini aishi na Kristo. Atolewe kwenye miungu, amiliki agano la Mfalme Kristo. Atengwe na miungu, aje aunganishwe na agano la Mfalme Kristo kwa sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anasema kuwatoa watu katika agano la kwanza na kuwaingiza katika agano la pili ambalo ni agano jipya. Na ndio maana sadaka ya ukombozi inawakilisha kile kinachokombolewa. Sadaka ya ukombozi inawakilisha yule anayekombolewa. Ndio maana unaona hata katika Ibrahimu, Mungu alipokuwa anataka Isaka akombolewe, hakusema kwa maneno, maana yake alitoa kondoo, kondoo akawa mauti badala ya Isaka. Kwa hiyo kondoo akafa, Isaka akawa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo watu walioamini hawajafa na Kristo, hakuna sadaka ya ukombozi, hakuna mauti badala yao, na hakuna utetezi katika agano la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba watu wanafanya, hawafanyi kama yeye kuhani mkuu alivyofanya, hawafuati nyayo zao kwa sababu wamekosa ufunuo. Kwa hiyo mapungufu katika agano jipya ni huduma ya kikuhani imekosekana, lakini pia sadaka ya ukombozi katika madhabahu za utumishi wa kikuhani. Kwa hiyo kwenye agano jipya tumekosa huduma ya kikuhani, lakini pia sadaka ya ukombozi katika madhabahu za utumishi wa kikuhani. Kwa hiyo Mungu anachokisema ni kwamba hii sadaka ya ukombozi imekosekana, na kwa sababu imekosekana, walioamini hawana agano na Mungu aliye hai. Walioamini hawana agano. Kwa kukosa sadaka ya ukombozi, huna agano na Mungu aliye hai. Na kwa kukosa agano na Mungu aliye hai, sasa umeshindwa kupata ufunuo. Kwa hiyo sadaka ya ukombozi haipo, lakini pia zile sadaka nyingine za kujiimarisha zinatolewa, lakini sio kwa usahihi. Na tutaona hapo moja hapo, tutaiona jinsi ambavyo wanatoa sadaka bila usahihi.
Na ndio hicho kitu. Kumbe kwa nini unashindwa kupata ufunuo wa sadaka? Kwa sababu hujaunganishwa na madhabahu ya agano jipya, hujaunganishwa na madhabahu ya Kristo Yesu. Sasa unakosa ufunuo. Kwa hiyo anasema watu kwa kukosa ufunuo hawakuweza kujua taratibu za kutumika katika madhabahu ya agano jipya na sadaka katika agano jipya. Umeona kinachotokea? Watu kwa kukosa ufunuo hawakuweza kujua taratibu za kutumika katika madhabahu ya agano jipya. Kwa hiyo unajua Yesu alivyokuja hapa, angalia hapa, usiangalie watu, angalia hapa, maana utapoteza pointi. Na adui yuko kazini, usisahau adui ni yule yule. Nimesema hivi, agano la Yesu amekuja kulitengeneza hapa, lakini ile agano alilotengeneza lina taratibu zake za kutumikia. Yule aliyeamini lazima aelekezwe taratibu za kutumika hapa. Kwa hiyo anatumikaje katika agano jipya na sadaka za agano jipya zikoje? Hicho ndio kitu anachotakiwa kuelekezwa, lakini asipoelekezwa, basi ili agano linashindwa kufanya kazi kwake. Na kwa kushindwa kujua hilo, tukashindwa kupokea siri za maarifa ya agano jipya, tukashindwa kupokea ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wengi katika agano jipya wameangukia jiwe. Unasikia Yesu anavyosema? Watu wanasema wao ni wa Yesu, lakini Yesu anasema hivi, wengi katika agano jipya wameangukia jiwe. Maana yake jiwe limewavunja vipande vipande. Wewe ukiliangukia jiwe linakuvunja vipande vipande. Kwa nini vipande vipande? Maana yake unaondoka na ufunuo wa vipande. Ndio maana leo watu wanaamini, wanabatizwa maji mengi, wanajazwa Roho Mtakatifu, hawakombolewi. Wengine wanaamini tu wala hawabatizwi maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wamejilazimisha kuwa Wakristo na hawapokei siri ya ufunuo uliopo katika huyo Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anasema umelazimishwa kuwa Mkristo kwa sababu umeamini hukukombolewa. Na wewe hukujua kwamba neno linasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hukujua kwamba huwezi kutoka na miungu ya Kimisri ukaja kunitumikia na miungu ya kwenu. Hukujua kwamba una miungu ya kifamilia, ukoo, kabila, taifa na mataifa. Umekujaje katika nchi takatifu ukiwa na miungu? Umekujaje ukiwa na maagano ya kwanza kunitumikia na maagano lingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hukujua. Hata neno langu linasema hakuna kinyonge kitakachoingia katika huo mji. Kinyonge maana yake nini? Hakuna mtu mwenye mizimu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema watu wa agano jipya wameangukia jiwe likawavunja vipande vipande. Maana yake wakaondoka na ufunuo wa vipande. Wameamini lakini hawakukombolewa. Na ili ujue kwamba umeamini na ukukombolewa, hakuna ufunuo. Huna ufunuo wa kuishi bila kuugua. Huna ufunuo wa kuishi kuwa na uzima kisha kuwa nao tele. Huna ufunuo wa kumiliki mara mia. Huna ufunuo wa kuabudu halisi katika roho na kweli. Huna ufunuo wa neno. Kwa nini? Kwa sababu umeliangukia jiwe na jiwe limekuvunja vipande vipande. Kumbe tungetakiwa jiwe lituangukie, litusage tikitiki, tutembee na injili kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiangukiwa na jiwe unatembea na ufunuo kamili ambao unakuwa na majibu yako na majibu ya wengine. Tofauti na hapo huna majibu yako wala nyingine. Kwa hiyo neno la msalaba kwao likawa ni upuuzi. Kwa Wayahudi ikawa ni kikwazo, lakini kwa Wayunani ikawa ni upuuzi, kwa sababu hawakuangukia jiwe, hawakupata ufunuo sahihi au ufunuo kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema wameliangukia jiwe. Kumbe hatutakiwi tuliangukie jiwe, tunatakiwa jiwe lituangukie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yake nini? Jiwe lituangukie, tutembee na ufunuo kamili. Lakini jiwe tukiliangukia sisi, basi unatembea na ufunuo wa vipande. Kwa hiyo utatembea na magombo, lakini hutatembea na injili kamili. Utatembea na vipande vipande vya ufunuo, lakini hutatembea na ufunuo kamili. Nisomee katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 44. Ukae juu ya jiwe hilo,
Atavunjika vunjika,
huyo atavunjika vipande vipande, anayeangukia juu ya hilo jiwe. Ehe.
naye yoyote ambaye litamwangukia
Na hilo yote ambaye hilo jiwe litamwangukia yeye
litamsaga tiki tiki.
litamsaga tikitiki. Hapa kuna watu wawili, Aliyeliangukia jiwe na jiwe lililomwangukia. Aliyeliangukia jiwe maana yake ameamini lakini hajakombolewa, na ambaye jiwe limemwangukia ameamini na kukombolewa, ametolewa katika miungu ya kifamilia, ukoo, kabila, taifa na mataifa yake. Sasa anamtumikia Mungu halisi katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna tofauti ya Mungu kuvisit, kuna tofauti ya Mungu kutembelea na Mungu kuweka maskani. Hichi ndio kitu ambacho watu hawajui. Kuna tofauti ya Mungu kutembea hapa na akaondoka, na kuna tofauti ya Mungu kuweka maskani ndani mwako. Akiweka maskani ndani mwako unatembea na injili kamili. Akiweka maskani ndani mwako utatembea na ufunuo uliokamilika. Lakini akivisit au akitembelea tu utatembea na ufunuo wa vipande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema kazi ya msalaba ilikuwa ni kudhihirisha sadaka inayosababisha agano jipya liwe na nguvu kwa wale watakaojiunganisha nalo. Tunatakiwa kujua ufunuo wa kujiunganisha, tujiunganishe hapa na ile agano, lakini pia tujue ufunuo wa kujiimarisha. Ili agano liwe imara, unatakiwa ujiimarishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa kushindwa kujiunganisha, leo tumekosa ufunuo. Kwa mfano nikisema ufunuo wa ukombozi, sadaka ya ukombozi umekosekana, hakuna kuhani wa dhambi. Lakini pia sadaka za kujiimarisha, kama ile sadaka moja tunayosema ya limbuko. Watu wengi wamejua kutoa ndizi, kutoa mazao kidogo, hata kule kijijini wanajitahidi kutoa habari ya limbuko, lakini waulize kwamba hiyo limbuko imegawanyika katika sehemu ngapi, hawatajua. Kumbe limbuko sio ndizi peke yake. Limbuko mzaliwa wako wa kwanza, limbuko mjukuu wako wa kwanza, limbuko anaitwa nani? Kilembwe wa kwanza na kilembwekeza wa kwanza. Ndani ya agano hakuna kufa kabla ya wakati. Ndani ya agano tutaona watoto wa watoto wetu, vilembwe na vilembwekeza. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba mzaliwa wa kwanza ni limbuko, mjukuu wa kwanza ni limbuko, kilembwe cha kwanza ni limbuko, kilembwekeza cha kwanza ni limbuko, wazao wa kwanza wa wanyama wako ni limbuko, kazi yako mshahara wa kwanza ni limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mazao yako ya kwanza ni limbuko. Na nini kingine? Mwezi wa kwanza wa kila mwaka husika ni limbuko. Unaona limbuko hapo ina mara 9. Ukimuuliza mtu limbuko anatoaje ili sasa hilo agano la Mungu linene mema? Hakuna. Kwa hiyo unakuta hatukupata hata ufunuo wa kujiimarisha, acha tu wa kujiunganisha, hata wa kujiimarisha hakuna. Ndio maana watu hawaoni nguvu ya Mungu, hawaoni wakitetewa, hawaoni nguvu ya sadaka, kwa sababu wamefanya vitu bila ufunuo wa sadaka. Kumbe sasa limbuko peke yake, lazima ukisikia limbuko waulize Wakristo wangapi wamekomboa wazaliwa wao wa kwanza, wajukuu wao wa kwanza, vilembwe wao, vilembwekeza, wanyama wao wa kwanza. Hakuna. Kazi yake, mshahara wa kwanza ni wa Bwana. Muulize nani amefanya? Hakuna. Muulize mtu kwamba mwezi wa kwanza wa kila mwaka husika mpya ni limbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi hawajui. Hebu nisomee huo mwaka wa kwanza, maana huo ni wengi hawajui kwamba mwezi wa kwanza wa kila mwaka mpya husika ni limbuko kwa Bwana. Nisomee Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Katika Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana akanena na Musa na Haruni
katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli.
Basi mpaka hapo. Unaona pale ukisoma hutaelewa kama una ufunuo wa Yesu. Na kwa nini unakosa ufunuo? Hujaunganishwa na agano la Yesu. Nikwambie nini maana ya siku mpya, mwaka mpya, mwezi mpya kwako. Maana yake mwezi mpya katika mwaka mpya husika ni limbuko kwa Bwana. Ikifika 2024 mwezi wa kwanza, maana yake ule mwezi wa kwanza ni limbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unamhitaji Mungu akupe upako, upako wa Alfa na upako wa Omega juu ya mwaka wako.
Kutawala, kumiliki na kutisha, unahitaji upako. Maana yake sasa umemkombolea Bwana ule mwaka, ukaweka limbuko kwenye mwaka wa mwezi wa kwanza kwamba Mungu, mwaka mzima huu natembea na baraka ndani ya agano, mwaka mzima huu nahitaji sasa unibariki upako wa Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa hatukuunganishwa na agano la Mfalme Kristo, wengi wanasoma pale lakini hawakupata ufunuo wa neno. Maana neno linasema kifungo kinaanzia pale tu unapokosa ufunuo wa neno na utendaji kazi wake. Kifungo kinaanzia pale. Kwa hiyo Mungu anasema hakuna kuhani wa Mungu, hakuna ufunuo wa sadaka. Ukimkosa kuhani aliyeunganishwa hapa akapata ufunuo wa neno, hakuna ufunuo wa sadaka hapa. Kwa hiyo watu wanajiunganisha kwa mizimu, hawatajiunganisha kwa Mungu aliye hai, na matokeo yake watayaona kwamba hawabarikiwi sawa sawa na wanavyokiri hili agano lilivyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kuhani wa Mungu, hakuna ufunuo wa sadaka, na hakuna kuhani wa Mungu, hakuna sadaka kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua madhabahu ndio inatakasa sadaka. Sasa madhabahu kama sio ya Mungu, maana yake tegemea miungu umeipa. Lakini kama madhabahu ni ya Mungu na umeunganishwa hapa ukapewa ufunuo wa sadaka, lazima sadaka yako itakaswe, iwe kumbukumbu na manukato mbele za Mungu, inene mema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ni kubwa kuliko sadaka, kwa sababu sadaka iko ndani ya madhabahu na madhabahu ndio inatakasa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapounganishwa hapa tunaingia agano, tunajenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Hujaunganishwa hapa, una agano na Mungu, ni mtu ambaye bado hujatahiriwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake unahitaji tohara, na tohara yake ni kwamba tukutoe Misri, tukulete hapa katika ufunuo, ujiunganishe na agano la Mfalme Kristo. Hapo ndipo utakaposema kwamba Mungu, neno linasema Mungu sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitu Mungu anachotaka tufahamu leo. Kwa hiyo kwa nini hawapati ufunuo wa Yesu? Hawakutengwa na miungu, hawakujua namna ya kutoka Misri katika miungu na kuingia katika agano jipya kihalali, kwamba palitakiwa mauti badala yako, na hawakujua, na kwa kutokujua hawawezi kujiunganisha na agano jipya bila kutoka la zamani. Sikiliza hapa, umetoka agano la miungu, huwezi ukaingia agano jipya bila kuvunja lile. Ni hata leo mchezo unafanyika hata katika ndoa. Mtu ameoa anasema mimi sitaki huyu, tumeshindwana, ngoja nikamuoe mwingine. Kwa hiyo agano la kwanza liko hai, ameingia agano la pili, ataishi maisha ya agano la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kuingia agano jipya kabla la zamani ya kuvunjwa. Na uzao wa Adam tumekosa ufunuo kwamba lile la kwanza linavunjwaje ili sasa tujiunge na jipya, na hili jipya linajiungaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajikwaa na kuanguka na kuteseka na hata kuona Mungu hayupo. Kwa hiyo mizimu, Mungu anasema mizimu, unajua akitoka Mungu ni mzimu. Kwa hiyo Mungu anasema mzimu ulikabidhiwa kihalali kwa sadaka katika ulimwengu wa roho. Kihalali, wale waasisi walikabidhi kihalali uzao, kizazi cha kwanza hadi cha nne walikabidhi kule kihalali. Lakini nayo katika kutoka sasa inabidi utoke kisheria kwa sadaka katika ulimwengu wa roho. Uliunganishwa kihalali kwa sadaka katika ulimwengu wa roho, na kutoka unatakiwa kutoka kisheria kwa sadaka ili sasa upate uhalali katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo, miungu mizimu itaendelea kubaki ndani ya watu. Ndio maana leo unaona napiga, natoka bibi, natoka bibi, Jumapili ijayo yuko. Natoka babu, nimetoka, jamani naondoka, Jumapili ijayo yuko. Kwa nini? Wewe umehangaika na tatizo, lakini hukuhangaika na nyumba. Nyumba, sadaka ya ukombozi inaondoa nyumba ya mzimu ndani mwako, inaondoa hicho kiti ambacho ameweka. Lakini kama utaacha kiti, utahangaika na magonjwa, mzimu bado anarudi, maana nyumba yake iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanakazana kuondoa uharibifu, lakini hawaondoi kiti ambacho ni mzimu ulio ndani ya mtu, uliomilikiwa kihalali pale. Na kumbe sadaka ya ukombozi pekee ndio itakayoondoa kiti cha huyo mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana injili ya Agano Jipya imekosa sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza ni injili kamili, watu wahubiriwe, usiwe na miungu mingine ila yeye. Lakini pia Sehemu ya pili iwe na uponyaji, tatizo ulilo nalo liponywe. Lakini ya tatu ukombolewe, maanake uondolewe kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe. Usipoondolewa ile laana inakwenda kizazi hata kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahangaika na tatizo hapa, lakini ile tatizo litaenda kwa watoto. Wewe unahangaika na tatizo la mtu hapa, lile tatizo linakwenda kwa wajukuu, linakwenda kwa vilembwe na vilembekeza. Sasa hatuhangaiki na tatizo, tunahangaika na nguvu ya laana na uharibifu wake. Maana yake lisipatilizwe tena kwenye kizazi kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema watu wanahangaika na magonjwa, wanahangaika na uharibifu, lakini wamesahau laana iko ndani mwao. Wanahangaika na mapepo na majini, lakini wamesahau ndani mwao kuna kiti cha mzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema kutoka ili kuondoa kiti cha adui lazima kuwe na sadaka ya ukombozi. Na kwenye sadaka ya ukombozi ndipo palipo na agano, na ukiweka sadaka ya ukombozi utapata ufunuo wa neno. Hakuna agano bila sadaka. Hakuna agano lolote unaweza kuweka bila sadaka. Agano lolote linawekwa kwa sadaka. Na sadaka za ukombozi ndizo zinazokupa neema ya kutakaswa. Hebu nisomee kwa mfano kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23 hadi 24.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja Bwana.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja Bwana wake Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Nafikiri kila mtu mwenye Biblia anafahamu huo mstari. Mungu wa amani mwenyewe atakase roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Swali linakuja, how unatakaswaje? Ufunuo ukakosekana, unatakaswaje? Wewe mtu uliyeamini Kristo, umeambiwa Mungu wa amani akutakase, unatakaswaje? Kumbe sasa ulipotoka Misri, hapa sasa kwenye ile agano la Yesu, ujiunganishe hapa roho yako, nafsi yako na mwili wako kwa sadaka za ukombozi. Maana yake mauti badala yako. Ukifanya hivyo umetakaswa, umekuwa kamili. Maana kamili kupokea ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kamili kupokea ufunuo wa Yesu. Lakini hapo palikosekana ufunuo kwa sababu watu hawakuunganishwa na agano. Kwa hiyo na usipounganishwa roho yako, nafsi yako na mwili wako katika agano la Mfalme Kristo, hakuna ufunuo wa neno na huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo Mungu anasema leo watu wakifundishwa wanaona wanaibiwa. Tukisema habari ya sadaka za ukombozi, wengi wanahamaki, hawakujua ile sehemu ya tatu ya agano jipya. Sasa wanahamaki, wanaona wanaibiwa, wanaona wanadanganywa, kwa sababu msingi mbovu wa mapokeo, msingi mbovu wa kwanza wa mapokeo. Ndio maana andiko linaua, roho inauisha. Kwa hiyo andiko lililotangulia limedanganya, limegoshiwa, na ndio maana Yesu anasema walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, hawaingilii mlangoni, wanaingilia madirishani na ukuta, na kondoo hawakuwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho lililotangulia limedanganya, na maana yake sasa watu wameshindwa kuelewa nguvu ya agano kupitia sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anaachilia matengenezo kwa majira na wakati huu kupitia manabii wa matengenezo. Kizazi kijue ni wapi kimefarakana na Mungu. Kwa hiyo anasema wale waliohubiriwa habari njema walipokubali kuingia katika agano hilo, kosa hawakukombolewa. Hivyo wanaishi katika nguvu ya agano la kwanza. Unaona mtu ameamini, kaja hapa anasema naamini, huku ana ufunuo kutoka kwenye mizimu, lakini huku alikokuja hajakombolewa. Kwa hiyo anaishi maisha ya hapa ya Misri, anaishi maisha ya mizimu, kwa sababu hapa kuna agano la kwanza, hakutoka kwa kanuni. Amekuja la pili hapa, hakuunganishwa huku. Kwa hiyo maisha yake yanaendeshwa na agano la kwanza ambalo ni la mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hawakukombolewa, hivyo wanaishi katika nguvu ya agano la kwanza la miungu, kwa kuwa halikuvunjwa, halikuvunjwa. Na kwa kuwa halikuvunjwa, linaishi na wewe katika ulimwengu wa roho. Na anasema na huku unakiri nguvu ya agano la pili, huwezi kupata. Yaani haiwezekani Mungu akaweka agano Juu ya agano. La kwanza likawa la miungu, alafu naye akajenga la kwake juu. Haiwezekani. Umekubali la Mungu, maanake vunja lile la kwanza la mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutuambia kwamba hutaweza kutembea na mabwana wawili wala hutaweza kutembea na maagano mawili, utakuwa vuguvugu katika ulimwengu wa kiroho na anakutapika. Kwa hiyo Mungu akasema watu wakafundishwa yote yamekwisha pale msalabani. Tena na watoto wangu msikilize vizuri, maana hili swali linawatesa wengi sana, na wengine hata wameshindwa kumwamini Yesu kwa sababu ya hapo, na wengine wameshindwa kupokea ufunuo wa Yesu kwa sababu ya fundisho hili ambalo limetangulia likatafsiriwa tofauti na maana halisi. Yote yamekwisha pale msalabani, wakakosa tafsiri sahihi ya hili neno. Hili neno lilikosa tafsiri. Hasa wakasema hivi, makuhani wakasema kwamba maana ya neno hilo, tunaachana na sadaka za kuteketeza zinatolewa kwa sababu Yesu amezaliwa, hatutatembea na hizo sadaka tena. Kwa hiyo makuhani wakaziondoa, wakakomesha harakati za ukombozi. Kwa nini? Ile sadaka tunaosikia ya kuteketezwa ni sadaka ya ukombozi, sema ilitolewa kwa namna ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya ukombozi, agano ni lile lile, ufunuo ni ule ule. Kilichotokea ni kwamba agano lile lilikuwa linatumika na sadaka ya kuteketeza ambayo ni ya ukombozi, ila inatolewa kwa staili au kwa njia ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa makuhani badala ya kuuliza kwamba kwenye agano la kale ilikuwa inaitwa sadaka ya kuteketeza, kwenye agano jipya itaitwa sadaka gani? Wakushindwa kupata ufunuo, wakaiondoa ile sadaka, na kwa kuwa waliondoa akakomesha harakati za ukombozi. Watu wakashindwa kupokea ufunuo kutoka kwenye agano la Mfalme Kristo, wakatembea gizani. Kumbe ilitakiwa kwamba agano la kale walikuwa wanatoa sadaka kwa kuteketeza, lakini agano jipya tunatoaje? Maana Yesu amekuja, hatutatumia damu tena. Sasa ni nini mbadala wa sadaka ya kuteketeza kwenye agano la kale? Agano jipya tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Pakakosekana ufunuo. Sasa leo kilichotokea baada ya kukosa ufunuo, tukajiimarisha na kabla ya kujiunganisha. Kwa mfano, nyie mnajua agano la kale lilikuwa la sadaka ya kuteketezwa, lakini baada ya kuteketezwa walikuwa wana fungu la kumi, wana nadhiri, wana zile nyingine zote. Angalieni kwenye agano jipya, tuna fungu la kumi, tuna nadhiri, tuna nini, tuna nini. Lile ya kuteketeza iko wapi ambayo ndio inaweka agano? Hakuna. Kwa hiyo watu wa Mungu wanatembea na kujiimarisha kwenye ambalo hawana agano. Yaani unajiimarisha mahali ambapo hakuna agano. Ndio kitu kinachotokea. Kumbe zinatembea mbili, za kujiunganisha na kujiimarisha. Kujiunganisha, agano la kale ilikuwa kuteketeza. Ukimaliza kuteketeza, manake umejiunganisha na agano. Sasa unaendelea kuliimarisha na fungu la kumi, nadhiri, upendo na zile nyingine. Lakini sasa kwenye agano jipya hakuna ile sadaka ya agano. Kwenye agano jipya hakuna sadaka ya agano, na huwezi kutengeneza agano hili kwa sadaka ya fungu la kumi. Huwezi kujiunganisha na agano la Mfalme Kristo kwa sadaka ya nadhiri, kwa sadaka ya shukurani. Hakuna. Hapa panahitaji sadaka ya ukombozi. Kumbe sasa jibu lilikuwa badala ya sadaka ya kuteketeza, kwenye agano jipya tunatoa sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya ukombozi sasa umeunganishwa hapa, kinachofuata sasa jiimarishe na fungu la kumi na nadhiri na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukashindwa kupata ufunuo, na makuhani wakaondoa ile sadaka, na kuondoa sadaka wakasitisha harakati za ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafanya siri za ufunuo wa Yesu zikashindwa kupatikana. Kwa hiyo Mungu anasema hakuna agano bila sadaka. Ukombozi zinajiunganisha na damu ya Yesu, lakini za kujiimarisha zinaimarisha agano kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa maana yake sasa usikie hapo, maana ya yote yamekwisha pale msalabani, maana yake ni hii. Na hata ukiulizwa uwe unasema hivyo kama mwanafunzi wa Yesu mwenye ufunuo wa Yesu. Maana ya yote yamekwisha pale msalabani, tafsiri sahihi ni hii: ni agano la kale.
Kutimizwa au kukamilishwa katika agano jipya kiutendaji. Maana yake nini? Yale yote yaliyokuwa yanafanyika kwenye agano la kale yamehamishiwa kwenye agano jipya na yakaboreshwa pale na yakatolewa staili yake sasa. Kwa hiyo hatutoi sadaka ya kuteketeza, tunatoa sadaka ya ukombozi. Huku kulikuwa kuna huduma mbili, ya kikuhani na unabii. Hapa tuna huduma tano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale yote yamehamia hapa, yatekelezwe na agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa sio kusitisha sadaka, bali ni kuhamia kiutendaji katika agano jipya. Yote yamekwisha pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utendaji wote wa agano la kale unahamishiwa katika agano jipya. Wakashindwa kujua sadaka ya kuteketezwa katika agano la kale zinaitwaje, wakaziondoa. Kwa hiyo walipoziondoa, watu wako hivi sasa. Ameamini yuko hapa, agano liko pale. Bwana Yesu nitetee, Bwana Yesu niponye, Bwana Yesu niponye. Agano linamshangaa, huyu ni nani? Bwana Yesu jamani, nakufa. Bwana Yesu sina hela. Bwana Yesu ninapona. Agano linashangaa, huyu ni nani? Lakini ukiletwa ukaunganishwa hapo, ukisema Bwana Yesu ninahitaji uzima, kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unapokea ufunuo wa kuishi bila kuugua, unapokea ufunuo wa kutoka kwenye jaribu lilo nalo, unapokea ufunuo wa kutoka katika maangamivu. Ndio maana anasema kanisa langu litashinda malango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tuko mbali namna hii, na sasa agano linashindwa kututetea. Hebu rudi tena pale Juni na mwenzako. Kwa hiyo agano linashindwa kututetea. Changamka. Agano linashindwa kututetea kwa sababu tuko mbali nalo. Hili agano la Yesu tunatakiwa tujiunganishe hapa. Tukijiunganisha litanena mema. Makini. Kila mtu si anaona hapa? Nyanyua juu kidogo. Hey. Hapa kuna agano jipya na agano la kale. Sisi sasa hizi tunaangalia hapa, uangalie vizuri. Hapa ziliitwa sadaka za kuteketeza, lakini alipotoa za kuteketeza wakawa wanatoa zile nyingine, limbuko, fungu la kumi, nadhiri, kila kitu. Kwa hiyo sadaka ya kuteketeza inatengeneza agano, zile nyingine zinaimarisha agano. Katika agano jipya tunatoa sadaka, fungu la kumi, nadhiri. Ile ya kuteketeza hapa hamna. Kumbe sasa hapa pangetakiwa hatukuteketezi tena, makuhani wasiteketeze tena kama makuhani wa agano la kale. Wakifika hapa wanapokea sadaka za ukombozi. Kwa hiyo ukombozi unatengeneza agano, ukombozi unakuunganisha na agano, alafu sasa zile nyingine tunajiimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hicho ndio kitu ambacho kimekosekana. Na unajua kwa nini hawa waliteketeza? Kwa nini hawa waliteketeza? Agano la kale waliteketeza kwa sababu maana yake uteketeze sadaka mpaka moshi na harufu zimpate Mungu kwenye kiti cha Mungu aliye hai katika madhabahu ya mbinguni. Maana yake unateketeza, maana Mungu hakai ndani mwao. Ndio maana walikuwa wanateketeza, maana Mungu hajaweka maskani ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwenye agano la kale Mungu alikuwa hakai ndani mwao, alikuwa ana visit, alikuwa anatembea na kuondoka. Ndio maana tunamwona hata Musa alimtokea kwenye kijiti, wakasema naye akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini katika agano jipya Mungu anaweka maskani ndani mwako, anasema na wewe, anakula na kunywa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake akiweka maskani, anakula na wewe, anakunywa na wewe, anakupa ufunuo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana umekuwa hai kama Kristo alivyo hai ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana waliteketeza moshi na harufu vimfikie Mungu juu. Lakini katika agano jipya sasa, katika agano jipya ni tofauti sasa. Hapa tunachofanya, utaratibu wake wa kutoa unabadilika. Ndio ile tumesema tunatoka huku tunahamia huku. Maana yake hapa walikuwa wanateketeza, lakini huku tunatoa tofauti. Utoaji wake sasa unasimama na sadaka ya ukombozi kwa maagizo, sio kuhani anakomboa anavyotaka. Kuhani aliyeunganishwa hapa ana ufunuo wa sadaka. Kwa hiyo atakuelekeza ni nini unachotaka kuunganisha kwenye agano. Nataka niunganishe mwili wangu. Atakupa kanuni za sadaka, utaunganishwa mwili wako na utajua siri ya kuishi bila kuugua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja kwa kuhani, mimi shida yangu ni uchumi, basi kuhani atakachojua atakuunganisha nafsi yako katika agano la Mungu aliye hai na Sasa utajua siri ya kumiliki mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa na hapa kisadaka ni ile ile, kilichotokea tu ni namna ya utoaji wake. Kwa hiyo Mungu akasema, ni kwa nini walikuwa wanatoa hivi? Kwa nini sasa hao hawateketezi tena? Wanatoa sadaka ya ukombozi. Mungu yuko pamoja na sisi, yuko ndani mwetu, amehamia na kuweka maskani ndani mwetu. Na ili ujue ni kweli Mungu yuko ndani mwetu, nisomee katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 3.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni agano jipya. Mungu anaweka maskani ndani mwako. Maana yake anawekaje? Unapokuja kujiunganisha na agano la Mungu aliye hai, anakaa ndani mwako. Hebu nisomee Ufunuo 3:20. Anafanya nini ndani mwako? Ufunuo 3:20.
Nitasoma. Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Yesu anasema nimesimama mlangoni nabisha.
Mtu akisikia sauti yangu
Mtu akiisikia sauti yangu, maanake ukisikia ufunuo wa Yesu,
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye,
ukifungua mlango nitaingia kwako, nitakula pamoja nawe
na yeye pamoja nami.
na yeye pamoja nawe. Namaliza 20. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Mungu akiingia ndani mwako, anakula pamoja nawe, anakunywa pamoja nawe, anakupa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tofauti ya agano hili na agano hili. Yote hili lilikuwa linakomboa taifa la Israeli, lakini hili linakomboa ulimwengu mzima kwa wote watakaomkubali na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo ni ule ule, ila taratibu za huku zimehamishiwa kufanyika katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya tafsiri yote yamekwisha pale msalabani. Kwa hiyo hawa wanateketeza na wakajiimarisha. Hawa wakatoa sadaka za ukombozi, lakini pia wakajiimarisha. Kuna sadaka mbili hapa, za kufanya agano, lakini za kuimarisha agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia katika agano la kale hapa tumeona Mungu hajahamia ndani kwa sababu alikuwa Yesu hajazaliwa. Lakini hapa Mungu ameweka maskani ndani ya wanadamu. Lakini pia maskani ya Mungu hapa ilikuwa ni kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Ndio maana watu walikuwa wanaomba wanaangalia juu, kwa sababu Mungu kiti chake cha enzi kilikuwa juu. Lakini agano jipya hatuangalii juu, maana Mungu anaishi na sisi ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiti cha enzi cha Mungu aliye hai kiko ndani mwetu. Kwa hiyo hawa walikuwa wanateketeza harufu na manukato na moshi viende juu. Leo hapa tunakula na kunywa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameweka maskani ndani mwetu. Lakini hizi zilitolewa mwaka kwa mwaka, kila mwaka walikuwa wanatoa. Lakini hizi hapa kukomboa ni mara moja. Ukikomboa mwili ni mara moja, labda uvunje agano. Ukivunja agano basi umevunja madhabahu, utaanza upya. Lakini kama hujavunja, ukombozi ni mara moja. Nafsi yako mara moja, mwili wako mara moja, roho yako mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia hapa huduma zilikuwa mbili, ya kikuhani na unabii. Hapa ziko tano: mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji. Na hapa palikuwa pana sheria, unatumia sheria ya Torati na manabii. Hapa tunatumia sheria ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka za kuteketezwa ilikuwa inawapatanisha watu na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Hii hapa inawapatanisha watu na madhabahu iliyo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Mungu iliyo ndani mwao. Kwa hiyo kuhani hapa, kuhani alikuwa akipokea sadaka vinyonge. Sikiliza hapa, ndio kosa mtakalolifanya msipolielewa. Hapa kuhani ulikuwa ukipokea mapato ya aibu, ukipokea sadaka vilema, vigonjwa, najisi. Unajua kwa nini unatoa, unapokea? Kwa sababu huna ufunuo wa sadaka. Kwa hiyo zamani ulikuwa huna ufunuo wa sadaka, ukatoa sadaka unavyotaka, kinachotokea unauawa. Lakini leo kwenye Agano Jipya ukipokea sadaka ambazo Ni mapato ya aibu, ni vilema, ni gonjwa. Kinachotokea unapakwa mavi, Mungu anakukataa katika agano lake. Maanake unapakwa mavi na Mungu anakukataa katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunawafundisha ufunuo wa sadaka ili tusije sisi tukapakwa mavi. Kwa hiyo kuhani sasa ambaye hajaunganishwa hapa tayari ameshapakwa mavi na hayupo katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuhani yoyote ambaye hajakombolewa na kuunganishwa na agano la Mfalme Kristo hana ufunuo wa sadaka. Na kwa kuwa hana ufunuo wa sadaka, anapokea vinyonge, vigonjwa, najisi na mapato ya aibu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Mungu ameshamwacha kama roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa ni lazima kujiunganisha kupata ufunuo. Kwa hiyo Mungu anasema makuhani walipiga teke sadaka hiyo ambayo ya ukombozi na kwa kukosa maarifa wameshindwa kujiunganisha na watu wa Mungu, wakashindwa kupata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka kutuambia kwamba makuhani wa agano jipya hawatatoa tena kwa kuteketeza, bali watatoa kwa kusadaka za ukombozi. Watu watasimama na mauti zao, na kuhani wa agano jipya atawapatanisha na Mungu aliye hai. Yeye atasimama kuwa mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu aliye hai kwa maagizo ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakisema ni hicho. Na kingine tulichokuwa tunataka kusema ni hivi, na tunamalizia kwa kusema hivi. Agano jipya tumeona kwamba kuna watu wawili, asiyeamini na anayeamini. Anayeamini lazima ajiunganishe na ile agano. Akijiunganisha hapa, anajiunganisha na sadaka za ukombozi. Sawa? Akishajiunganisha na sadaka za ukombozi, sasa ameunganika na hii madhabahu. Na kwa sababu ameunganika na hii madhabahu, sasa itanena mema juu yake. Akimaliza ataenda kutoa za kujiimarisha. Kwa hiyo kwenye agano lolote kuna taratibu ya kujiunganisha, lakini pia unajiimarisha. Kujiimarisha maana yake kufanya ili agano liwe imara. Ngoja nikupe mfano ambao utaelewa vizuri. Leo tukiangalia mfano ambao tutauelewa vizuri huko majumbani kwetu, maana tunafanya. Tumesema TANESCO kuna generator, transformer iko pale, lakini kuna watu wawili hao. Kuna mmoja anataka sola, lakini kuna mwingine anataka nini? Umeme wa TANESCO. Wako wawili, transformer ipo. Huyu amesema sitaki TANESCO, nataka sola. Huyu akasema nataka umeme. Ina maana akikaa hivi anapata umeme. Huyu akisema tu nataka umeme akakaa hapa anapata umeme. Maana yake kuna kujiunganisha, kuleta gharama ya kuvuta umeme kwenye nyumba yake, kuleta gharama ya kuweka mita kwenye nyumba yake. Sasa anapoweka mita atajiimarisha kwa kununua luku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa anajiunganisha umeme uje kwake, lakini haitaishia hapo, atajiimarisha kwa kununua luku. Akishindwa kununua luku, umeme hakuna, haijalishi alijiunganisha na hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake matendo yote mawili yanakwenda kwa pamoja, ujiunganishe alafu ujiimarishe. Leo agano jipya wamejiimarisha bila kujiunganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu atajiunganisha gharama za umeme, lakini atajiimarisha kwa luku. Hapo agano litanena mema. Akiacha kimojawapo, hakuna huduma za umeme. Kwa nini? Sio mwanachama hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia hata tukiangalia mfano mwingine, idara ya maji. Idara ya maji, huyu anataka maji, huyu anataka bombani kununua kwa watu, lakini huyu anataka mita yake nyumbani ya maji. Maana yake hata simama hivi maji yampate, maana yake atajiunganisha na agano la idara ya maji, atavutiwa maji, atanunua mita. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akimaliza atajiimarisha kulipa bili za maji kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa akiwa amefanya hivyo ni mwanachama hai wa idara ya maji. Akisema maji yanavuja, utawaona idara ya maji wamekuja, kwa sababu ni mwanachama hai katika hilo agano. Ndio maana unajaza fomu, ndio maana unaandika majina yako na unakokaa, kwa sababu ni agano. Unaunganisha agano, lakini unajiimarisha na agano la Mfalme Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukiangalia ambao ni rahisi kuliko yote, sasa ambao utaelewa vizuri ni vikoba, kwa sababu wengi wanacheza vikoba. Kikoba kinaitwa ujamaa. Unataka kujiunga na kikoba kinachoitwa ujamaa.
Kitu cha kwanza utakachofika pale utasema hivi, mnajiunganisha kwa kiasi gani? Mnaanza kikoba kwa shilingi ngapi? Wanakwambia tunaanza kwa shilingi 200,000. Maana yake unajiunganisha kwa kutoa 200,000 zako, lakini pia utajiimarisha kila mwezi kwa kutoa kile ambacho mmekubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aidha ni kwa mwezi, aidha ni kwa wiki, utaendelea kujiimarisha ili kuwa mwanachama hai katika cho kikoba. Kwa hiyo leo tumeshindwa kuwa wanachama hai katika agano la Mfalme Kristo kwa sababu uzao wa Adamu umejiimarisha bila kujiunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano limesitisha kutetea, kuponya, kubariki, kulinda, limesitisha kwa sababu sio mwanachama hai, hajajiunganisha, lakini anajiimarisha mahali ambapo hajajiunganisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo matengenezo ni haya. Matengenezo cha kufanya sasa, watu wajiunganishe na agano la Mfalme Kristo, lakini pia wajiimarishe, wajiunganishe, lakini wajiimarishe. Utajiunganisha na sadaka za ukombozi, mauti badala yako. Ukimaliza utajiimarisha. Na Mungu ametoa sadaka 8 tu. Ya kwanza ni kukombozi. Ukiweka, ukishajiunganisha, utajiimarisha na sadaka 7 zilizobaki. Sadaka ya limbuko, sadaka ya fungu la 10, sadaka ya nadhiri, sadaka ya shukurani, sadaka ya upendo, sadaka ya amani na sadaka ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya hapo sio ufunuo wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uwe mwanafunzi ili ufundishwe hatua kwa hatua na namna ya utoaji wake. Mungu hataki hasara na wewe usitaki hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema kujiunganisha, lakini usiendelee kujiimarisha. Kwa hiyo wengine wanaweza wakajiunganisha hapa, lakini fungu la 10 anatoa kule, anatoa huku. Wewe hapa umeweka agano, lakini unajiimarisha Mbagala. Hapa umeweka agano, lakini unajiimarisha Chalinze. Ili agano halitanena mema kwako. Maana yake unajiimarisha ulipoweka agano. Mungu anapoleta baraka zako analeta kwenye agano lake. Anapotuma malaika anatuma kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema baraka hizi ni za fulani, anaenda kwenye agano. Sasa akikukuta pale kwamba agano umeweka hapa, unajiimarisha sehemu nyingine, basi umeondoa uhalali wa agano hili kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio injili kamili. Lakini pia anasema ujiunganishe. Unaweza ukajiunganisha vizuri, ukajiimarisha vizuri, ila usikate ufunuo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yesu ni mpaka anarudi. Ukikata tu basi unaendelea kukosa vile mpaka Yesu anakuja. Ndio maana anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkiwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha yote niliyoamuru. Tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Maana yake ufunuo ukati. Ndio maana sasa hivi uwe mnyenyekevu, usije ukaona kitu ukijui ukaruka juu tu kukikazana kupishana na kusudi, utaangamia kwa sababu ufunuo unaendelea. Ndio maana lazima utembee kirohoni. Ukitembea mwilini utahukumu kitu cha Mungu, ufarakane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mafunuo yanaendelea mpaka Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Hayakati, hakuna kuishiwa. Kwa nini hakuna kuishiwa? Huyo mwenye ufunuo anakaa ndani mwetu, anaachilia silabasi siku hadi siku, anaachilia silabasi kwa kanisa lake mpaka lisiwe na wadoa wala kunyanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachokisema hakuna kwamba yamekwisha, bado hayajakwisha mpaka upate ufunuo wa neno.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema kizazi hichi kina vilio na mateso makubwa kwa kuwa kimevunja maagano na hakikupata ufunuo wa kurudishwa, kukurudisha kizazi hichi katika maagano. Adamu alivunja maagano, lakini uzao wa Adamu haujapata ufunuo wa kurudi kwenye yale maagano. Kwa hiyo watu wakakaa katika maisha ya kuugulia kwa kuwa hawana maarifa, wamefadhaishwa na magonjwa, utajiri wao umekuwa fidia kwa magonjwa, wamefadhaishwa na mapepo, baraka zao ndani ya agano zimekuwa methali na vitendawili. Ndio maana leo mtu kusema nimemwamini Yesu hathubutu, kwa sababu hafanani na kile kitu anachokisema, hafanani na zile baraka za Mungu, hatembei na uzima wa Mungu, anaugua kama mataifa kwa sababu amepishana na agano la Mfalme Kristo. Kwa hiyo Mungu anasema hivyo, lengo la ufunuo wa Yesu kurudi tena duniani kuokoa kilichopotea haukufanikiwa kwa kuwa watu wa Mungu hawakuunganishwa katika agano la damu ya Yesu kwa sadaka zao za ukombozi. Kwa hiyo sasa anajibu swali kwamba Yote yamekwisha pale msalabani. Ni mpaka ujiunganishe hapa, ujiimarishe hapa. Ukishajiunganisha kwenye agano la Mfalme Kristo kwa sadaka ya ukombozi, mauti badala yako, sasa unapokea ufunuo wa neno. Sasa ukipokea ufunuo wa neno, unajua sasa ufunuo wa maombi, namna ya kuomba. Unajua hata Waislamu wanaomba, hata kila mtu anaomba, hata wasio na dini wanaomba, hata wapagani wanaomba. Kuna namna ya kuomba, sio kuomba tu. Ndio maana Biblia inasema usiombe kama mtu anayepayuka payuka. Maana yake maombi ya wenye haki yafaa sana wakiomba kwa bidii. Kuna ufunuo wa maombi, kuna namna ya maombi yanayoleta sifa katika kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima upate ufunuo wa sadaka. Pia ufunuo wa maombi nimesema upate, lakini pia upate ufunuo wa sadaka, kwamba wewe kama kuhani unatakiwa ufundishe watu nini. Usipokee mapato ya aibu, lakini pia usipokee sadaka vilema, gonjwa, najisi, dhalimu, usipokee. Lakini pia unapojiunganisha hapa unapata ufunuo wa kuabudu halisi katika roho na kweli. Hautaabudu sanamu, bali utaabudu halisi katika roho na kweli. Lakini pia utajijua wewe ni nani katika kulitumikia kusudi. Leo waulize watu kwamba umeamini, wewe ni nani? Unatumikia sehemu gani katika ufalme wa mbinguni? Hawajui, bado wanatumikia dunia. Kabla hawajazaliwa mara ya pili wanatumikia dunia, wamezaliwa mara ya pili bado wanatumikia dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake wameshindwa kujijua wao ni nani ili watumikie kusudi la ufalme wa mbinguni. Lakini pia unapopata ufunuo wa neno utajua ufunuo wa kumiliki mara mbili, na utajua ufunuo wa kurithi uzima wa milele. Lakini pia utapewa ufunuo wa kurithisha. Hii kazi tunayofanya hapa, kuna siku tutarithisha, na haturithishi maana tunamjua aliyerithisha, tunamjua ambaye tunatakiwa kurithisha, na sio kwamba tutamrithisha makaratasi, tutamrithisha magari, tutamrithisha manyumba. Tunachofanya, anarithishwa ile roho inayotenda kazi na watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho inayotenda kazi na sisi ndio inayorithishwa, maanake atafanya sawa sawa na ufunuo huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapopata ufunuo wa neno ndio unaweza kusema yote yamekwisha pale msalabani. Hujapata ufunuo wa neno ambao ni mafafanuzi ya Roho Mtakatifu, hayajakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Hayajakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema heri wazifuao nguo zao, maanake heri wanaojitakasa, wawe na amri, wawe na uhalali wa kuingia katika huo mji wa uzima, huo nchi ya Yerusalemu mpya, nchi mpya, mbingu mpya, kwa malango yake, maanake kwa kanuni zake. Na Mungu anasema ampataye Yesu amepata vyote. Mbarikiwe na Bwana.